Mchezaji anaweza katoka hapa na akawa star na akahitaji mkubwa kuliko nao tunavyofikiria. Kwa hiyo kumpata Chilambo ni wachezaji wazuri sana. Wakiungana kina Kagoma, timu itakuwa na muunganiko mzuri sana. Hasa hawa wataisaidia Simba pamoja na national team siku zijazo. Yeah. Na nimefurahi kurejea kwa Nagu, umeona kwa Hamza kurejea kwenye timu ya Simba. Ni wachezaji ambao walikuwa muda mrefu ndani ya Simba. Kwa hiyo pale kutakuwa na utofauti kwamba ujio wa Mwamnyeto na hawa na ujio wa Mzanzibari pamoja na Peter. Si umeona? Peter Shalulile sijui yule anachomeka jezi mwanzo mwisho yule.
Peter Shalulile anatoa Simba.
Eh. Anatoa Simba ujio wake pamoja na Mzanzibari pamoja na Mwamnyeto kutakuwa na muunganiko wenye nguvu kuliko unavyofikiria.
Mzanzibari ni
Sasa mimi najiuliza, Nangu yupo, Hamza yupo, Rushani yupo, Ture yupo, Mwamnyeto yupo, unaruka.
Hadi Mwamnyeto.
Ukienda hapa juu, ukienda
Hadi Mwamnyeto mchungaji.
jamani, ndio mnajua leo nyinyi mko wapi? Unajua kwa na hapa kwa mnamhoji mtu ambaye hajui chochote kinachoendelea. Hapa juu ukishuka, ukipanda hapa juu unakutana na Mzanzibari. Mzanzibari unaruka unaenda kwa Peter ambaye utakuwa unampisha nani ujue?
Shalulile.
Mwalimu kipindi cha pili.
Mzanzibari ni nani?
Wako wengi tu Wazanzibari. Wewe leo tu Mzanzibari basi. Kwa hiyo Peter huyu atakuwa anapishana na mwalimu kipindi cha pili. Ndio maana mwalimu kocha wa Simba hajataka kumwacha. Unajua kwa nini hajataka kumwacha? Kampa thamani sana, kamheshimisha sana duru la pili. Duru la pili ambalo limepita, huyu mwalimu wa nani? Mwalimu mchezaji huyu mwalimu Selemani Mwalimu kamheshimisha sana mwalimu wa Simba. Ndio maana hakutaka kumwacha. Huyo pamoja na kipa. Kuna watu hawajajua. Huyu kipa kaisababisha Simba kuleta makombe. Kama alikuwa hapo ndani ya Simba hajaleta kombe lolote. Utatembea na yupi? Utatembea ambaye ameleta makombe. Na yule bado ligi alikuwa hajazoea. Sasa hivi dakika za mwisho umeona duru la pili kazoea ligi, unaweza kusema kwamba yeye alikuwa ni mzoefu. Ni Simba ambayo inataka ianzie pale ilipoishia. Umeelewa? Kwa kuanza na Peter Striker, kwa kuanza na kina Mwamnyeto, kwa kuanza na Mzanzibari. Umeona bana? Winga kama kawaida. Huyu ambaye anatoka alikuwa Stellenbosch zamani.
Nani wewe?
Winga huyu winga ambaye tumeshamsajili.
Anaitwa nani?
Nani jina lake linatoka? Tutamjua taratibu. Kwa hiyo ukiangalia sasa ile seko iliyoko pale, bado kina Kibisawala hawajaanza. Bado wapo ukiangalia kina nani? Wakina Libasse wako benchi. Hadi ukiangalia kina Ura wako benchi. Hii Simba ndo Simba kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika mwaka huu. Ah, sasa si Simba gani tena?
Yeah.
Ndio Simba hiyo.
Hakuna sababu ya kukwepeka.
Sasa Simba ilikuwa ichukua ubingwa, kilichobaki nini? Kama Yanga Simba hii tu hii inaondoka hii. Hii ambayo hajapata watu. Yanga ilikuwa chuma mbili mpaka dakika 10. Chuma mbili kala. Na Yanga wana akili wakaona CRDB ni kukutana na Simba hii. Avani msukumizie yule muuzangano. Muuzangano akaja kichwa kichwa. Muuzangano akaja akafungwa na Simba. Yanga waliangalia kwa Simba hii kuifunga ni kazi. Nifanyeje? Ni escape. Alitumia akili tu. Wewe nitakusaidia huku na wewe nitakusaidia huku. Mwisho kamwacha Solemba. Akaacha kwa kulalamika. Kwa hiyo Simba hii tarehe 12. Tarehe 12 Simba hii Yanga wajipange.
Mbona mapema sana?
Yanga nakwambia Yanga wajipange.
Unamuona Young Africans angeenda kufa ngapi katika ngao hii?
Anaweza Yanga anaweza kafa 4. Mimi nakwambia ni kweli.
Mapema.
Sasa kama alikufa ndani ya dakika 10 kafa 2. Hii Simba leo naye aliongezwa na watu yale itakuwa vipi?
Bado mapema sana mchungaji.
Ndio ninavyokueleza.
Huoni Yanga nao pia anasajili kwa sababu ukizungumza naenda kufa na Yanga naye anashusha vyuma.
Mimi sijakataa. Yanga analeta watu na wana mwalimu mzuri mpaka aje azoee ligi imeisha. Ngoja nielewe unachokueleza. Yaani Simba wanaenda alipoishia. Mwalimu wa Yanga mpaka aje kumzoea huyu ni Baka. Umeelewa? Huyu si ni nani? Ligi imefanyaje? Ligi imeisha. Na taarifa nyingine ambayo mjui tutakuwa na parades tatu.
Simu.
Tuna paredi ya Kagame ambayo tutapitia njia ile ile tuliyopita kipindi kile. Alafu kuna paredi ya tarehe 12 tutapita njia ile ile ambayo tuliyopita. Kwa hiyo mwaka huu Yanga wajiandae kwa matukio. Wasitegemea watapata tukio kama hilo pita, tutapata tukio lingine. Sio unaelewa mpaka hapo? Hii ndio Simba ambayo mwaka huu imejinasibu itatisha barani Afrika. Sio Tanzania tu, barani Afrika. Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi.
Na ratiba imeshawekwa wazi ya ligi kuu.
Na tarehe 10 tena Oktoba Yanga tunaye. Kwa hiyo tunakimbilia wapi?
Nafurahia kukutana
Na bahati nzuri tumepeleka mapendekezo TFF, bodi ya ligi. Kwa sababu tunaambiwa tupeleke mapendekezo yetu. Atakayevalia nje ya ground ni kukatwa point. Safari tena avalie nje aone. Safari hii hakuna kuvalia nje ya ground. Ukienda kuvalia nje unakatwa pointi 3.
Jumba la dhahabu tena ndio mwisho.
Ndio biashara imeishia pale. Ubingwa huu wameuchukua kwa njia hizo, ila safari hii hatutakubali. Na tumewaambia viongozi wa Simba ikiwezekana wakati rufaa. Umeelewa? Pamoja tutachukua ubingwa huu, ubingwa huu tubebe tena. Umeelewa? Hakuna sheria inayoruhusu duniani mtu kuvalia nje ya ground. Ukija na visu, ukija na bastola, nani atajua? Kwa hiyo ni matukio ambayo yamepita ambayo hataki arudi tena. Tunaitakia Simba safari hii ubingwa ambao tutachukua kabla hata mechi tano mbele kwa Simba hii hapa hii.
Nataka mtangaze ubingwa.
Kabla ya mechi tano mbele Simba atangaze ubingwa. Sababu tunazo na timu tunayo. Nikupa sababu, nitakupa sababu.
Jeuli hiyo unatolea wapi mchungaji?
Sababu ya kwanza kama nilivyokuambia, huyu bwana anayechomekea, anayekimbilia kushangilia kwenye kibendera muda wote atakuwa na magoli ya kutosha.
Nani?
Peter
Atafunga sana pale.
Atafunga sana Peter. Kwa sababu ukiangalia mfumo wa mwalimu wa Simba, mfumo wake unaanzia golini. Ndio maana akampenda sana Kasari. Kasari mpira hapigi hata ufanyeje, lazima asimame nao. Watu wanatanuka hivi. Unaona mfumo? Mpira unapelekwa pembeni huko. Lazima urudishwe ndani ukutane na Rushan. Rushan anapigi mbele hata siku moja. Lazima mpelekee Kibabage. Kibabage anarudisha nyuma, Goma anaenda kwa Kagoma. Wewe kana mpira anapocheza Simba. Kagoma hangaika anampiga Libasi, Libasi anarudisha nyuma, Chama anatulia. Chama anachofanya atanguliza ile mpira. Na kwa kama anatangaza mpira eh? Na kwa kama anatangaza mpira. Bwana unanielewa sasa au hujanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Amerudi tena.
Nakuelewa.
Narudia mara ya mwisho. Kasari anapokuwa na mpira hapigagi mpira siku zote. Lazima mpeleke nani? Kibabage, Kibabage anarudisha kwa Kasari, Kasari anampa nani? Rushani, Rushani anaupeleka katikati kwa Kagoma, Kagoma anapiga Chama, Chama anarudisha kwa Libase, Libase msia Chama, Chama anachofanya anatanguliza. Inakuwa 1-2. Ndio maana ukuta Yanga ndani ya dakika 10 kama chuma mbili. Wewe ndio sababu kwa nini? Hapo kama anafundisha ujue. Sasa kwa ndio maana mwalimu akataka wachezaji ambao amewahi kuwafundisha wana kaliba South Africa, ndio huyo bwana Peter. Sasa huyu Peter zilikuwa zinatanguliza hizo, atafunga sana kwa sababu mwalimu zikija tatu anapata moja mbili anakosa. Umeelewa sasa? Mnaanza kunielewa hapa. Mnaanza kunielewa hapa. Ndio maana alikuwa anatumia mfumo ambao hauna hata striker na alikuwa anapata matokeo. Sio, unanielewa mpaka hapo? Kwa mfumo huu Simba atashinda sana mwaka huu. Yanga wajiandae. Ndio maana nasema hiyo tarehe 12 nilikuwa nasafiri kwenda Ulaya, lakini safiri. Nasubiria hiyo mechi. Kwa sababu sio mbali, wiki mbili zijazo. Nasubiria hiyo mechi mpaka niione.
Unataka uione jitu linaenda
Siwezi kuondoka mpaka nione mechi hiyo, niione kwa macho yangu. Siwezi nikaiona tofauti na kuiona kwa macho yangu. Yeah.
Mchungaji, Young Africans kule wamemtambulisha Chuga.
Kwanza Chuga kutoka timu gani? Mimi nimesikia tu Chuga, toka Arusha. Yanga ana vituko ujue. Anguko bwana likishaanza kuja, unaweza ukasajili hata mchezaji hata ambaye humjui. Sasa hiyo Chuga akatoka wapi?
Fountain Gate kule.
Alikuwa Fountain Gate, alikuwa striker, alikuwa mfungaji. Ah, mimi unaniambia. Ila mimi kwa Chuga na jamaa anatoka labda ligi daraja la pili. Anatoka Yanga mimi sijui. Yanga tena na usajili mwingine mzuri wa Aziz Ki. Aziz Ki kama hajaondoka kwa kutoka benchi huyu. Leo hii tena anarudi. Hapo kuna mechi nyingine kutoka benchi Aziz Ki. Leo unamrudisha tena Yanga Afrika. Yaani Yanga wanazidi kuiteketeza, Yanga inazidi kushuka kwenda shimoni.
Huioni Young Africans ikionyesha mpira mzuri safari hii?
Yanga wakitaka wa perform wamrudishe nani? Yule Mganda yule.
Aucho.
Aucho. Sio umeelewa? Wamrudishe Aucho, umeona bwana? Wamrudishe Musonda kwa sababu bado ana uwezo yule. Umeona bwana? Ikiwezekana wamrudishe na Mayele.
Ah, Mayele sasa ameshasajiliwa kule.
Ah, si wana hela wale, si JSM yupo. Wamrudishe Mayele, Musonda, Mayele, ndio Yanga itafanya vizuri. Ila kwa Yanga hii tarehe 12 tutawaburuza hawa, wasio kasema tumewaonea. Mimi nawaambia ni kweli. Wasi kweli wasio kasema tumewaonea. Tutawaburuza vya kutosha safari hii.
Tafadhali kuelekea katika mchezo tarehe 12.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa Simba hii ilivyo na Yanga ambayo inaenda kujengwa, kwa sababu wanaacha wachezaji saba. Saba wanaachwa kigeni. Wanaanza upya. Kama wanaanza upya, Simba hakuna aliyetoka. Simba ni wale wale. Kwa hiyo Simba wanaanzia pale walipoishia. Sasa watashindana na Simba? Labda au mengine tumwachie Mungu. Na wiki ijayo bado ligi haijaanza, kutakuwa na wachungaji 12 waenda kuiombea Simba Sports Club. 12. Sio wawili.
Mnaanza kwa maombi.
Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tuone mtu aingize mguu pale ataona. Sisi tumedhamiria mwaka huu. Yaani mwaka huu kombe ni lazima, sio ombi. Lazima tuchukue makombe yote mwaka huu hapa.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wanachama wa Simba. Mungu awabariki viongozi wa Simba Sports Club. Na watu wote waseme amen.